Na bora au sio? Unaniharibia, si ndio? Nini kimekuleta sasa kwa wewe? Usiniangalie hivyo wewe na mashavu yako wewe utafikiri unapuliza kuni bichi bwana. Timua. Sawa eh? Mshaniharibia siku wewe, hasa wale wako kachonge kule boya.
Mimi nadhani kama nilivyotoka kuzungumza hapo awali, nimefanya makosa na ndiyo maana nimeitisha kikao hiki ili mradi niweze kueleza ukweli wa mambo. Nimeishi kwa kumchukia mke wangu kwa kujua mama yangu yuko sahihi. Mama yangu ni mkosefu na matukio mengine nimeyaona kwa macho yangu mawili. 2 years naona mama yangu akifanya vitendo vya ajabu. Sasa sioni sababu ya mimi kutengana na mke wangu kwa sababu ya mama yangu, aliyakuwa mama yangu ana mabalaa hakadha wakadha. Kwa hiyo wazazi, nimewaita hapa ili mradi niweze kumwomba msamaha mke wangu, na kwa sababu sikutoa talaka, ikimpendeza mke wangu turudi nyumbani tuendelee na maisha.
Nafikiri Mama Sauda umesikia. Mwanangu Mkojani amejutia kosa ambalo amelifanya. Anajuta kuwa amefanya makosa kwa kumtilia dhana mke wake kuwa anamfanyia sivyo. Lakini kwa sababu jambo hili halikufikia mahala ambako wakapeana talaka, ni mahala ambako tu mke wake ameona aje kwa wazazi kwanza apate ushauri. Na kwa kuwa tumekaa hapa sisi watu wazima, si ndivyo eh? Kwa hili tuliangalia kwa makini na tuliweke sawa sawa. Au unasema jamaa Saudi?
Mimi kwa kweli sina neno. Ili mradi mwenyewe baba mwenyewe amejua makosa yao ya mama yake alichokuwa anafanyia mwanangu. Japo alikuwa amini, lakini mwisho ameamua kwamba ameona kabisa kwamba ni kweli na ameamini. Mimi sina neno, sijui tumuulize mwanangu Sauda, unasemaje kwa hili?
Mama, baba, mimi sina tatizo lolote. Manzali mume wangu mwenyewe ametambua ukweli wote juu ya mama yake ambacho alikuwa ananifanyia mimi mwanzo. Basi mimi sina shaka lolote na nitarudi nyumbani. Ila nina ombi langu moja tu mume wangu. Nilikuwa nahitaji umpeleke mama nyumbani mara moja. Ili pale nyumbani tubaki mimi na wewe tu. Tutafute kwanza amani. Si kwa ubaya, ila kwa baadaye mambo yakikaa sawa utamrudisha.
Nafikiri umemuelewa mwenzio.
Kuonyesha kwamba namtaka mke wangu, hilo swala liko ndani ya uwezo wangu. Maana mke wangu kajiandae, kajiandae, mama nitamtafutia hapo kukaa, kajiandae turudi nyumbani tena sasa hivi.
Mimi nafikiri hili limekwisha. Kama tunavyosema na yote naona yote kwa yote tumeelewa, na bibie mwenyewe ameamua kumsamehe mumewe. Mimi nafikiri haina shida, basi limeisha hilo baba.
Sawa sawa. Lakini tu mimi nilitaka, kwa sababu huyu ni mwanangu, nilitaka jambo moja tu bwana Mkojani. Inapotokea tatizo lolote, kwanza moja kuwa na subira. Alafu pili, chunguza jambo taratibu kabla ya kufikia maamuzi. Umemtilia dhana, lakini hali kama ulivyoona, mjionee mwenye kwa macho yako. Kwa hili kuwa nalo makini mwanangu.
Sawa, nakuelewa.
Sawa eh?
Taratibu sasa.
Aish, kinusi.
Taratibu. Mbona nimelisi kwa babu?
Tatizo na wewe utoshei.
Cheki cheki.
Paka akiondoka
Fanya utawala.
hivyo hivyo.
Ase. Jamani. Wewe mtoto wewe. Wewe si nimekuambia uondoke hapa, si nishakufukuza. Tayari ushamaliza uganga wako, kama kulipwa si nishakulipa. Bado unanisakama, unanidharau namna hiyo. Kwa namna gani unakuwa na dharau kiasi hicho?
Afisa, kwani tatizo nilishakwambia kwamba mimi siondoki ng'o, yaani ng'odo umutani, nipo sana tena utanionaona sana. Sasa wewe hatufanye kusoma uwezi. Sawa afisa, hata picha na uoni. Aya. Sikiliza, nikuelekeze kitu. Leo mimi na tatatua hapa mimi babako. Your son is my father friend is good now. Like this is round about the station it right now.
Unaweza kuwa mimi babangu wewe? Mama, umefikia hatua ya kunitukana kiasi hicho? Huyu mtoto anadiriki kuniambia kwamba mimi ni baba yangu huyu. Umekosa wanaume mpaka unatafuta kijana kidogo namna hii.
Afisa. Mr. Mkojani anashinda kwe. Tatizo sio mimi. Tatizo wensamu na ile shughuli nkinkilinka. Malizia.
Utamu. Utamu.
Cheleko cheleko mie sasa upo nyonyo.
Sasa wewe leo tutaelewana.
Naota wakali. Una sigoma langu kishtobe wangu. Baby, vipi? Leo jamani mwaya miela hiyo. Kumbe hela ulikuwa unatoaga hapa kwa tajiri. Hongera mwanangu. Mwanangu goma langu linakujaga geto tunaruka nalo hilo. Zile hela baby nilizokuwa nakupaga. Tunachukua goko.
Toka hapa unanichiti.
Sasa nasema hivi, leo atakufa mmoja katika hii state house, anakufa mmoja. Utakufa wewe au nitakufa mie? Si kila siku naongea kwa mdomo tu, unanichukulia mita ntarira, si ndio? Sasa subili ng'ombe hunijui.
We tumbo tumbo usinitishe.
Wewe tulia.
Tumbo kubwa kama pipa baby njoo. Come this now. Njoo.
Uwe nini sasa?
Ndio wewe mkaue.
Nini?
Mimi kwa napata hela, unajua na hela nakuonga zinatoka hapa.
Sasa hela ukichukua huko kwani si ulikuwa unanipa mimi nilikuwa najua kama
Nitakuchinja bila dua. Yaani nitamchinja bila dua. Mama, mke wangu, kuhangaika kote kule, kugharamika kote kule, mnakuja mnafanya ujinga. Yule jamaa si nilimfukuza, kumbe bwana yako.
Mganga.
Mganga gani anakuvutisha madawa ya kulevya, anakupa mihadarati? Wewe ni mama wa Kiafrika wa aina gani? Unanikosea adabu mwanao, unanipa kashfa, unafanya mambo ya mabalaa juu ya mabalaa. Wote mnatembea na ule mtoto. Mungu nijalie ujasiri niwachinje bila ya dua. Ha, wangu natoa pesa nagharamika kati ya uwezo, muda mwingine nakosa mie, naenda kukopa ili mradi mke wangu nikupe pesa upeleke kwenu, unampelekea yule mla madawa ya kulevya. Wewe ni mwanamke gani?
Mume wangu nisamehe.
Nikuseme nini? Ametamka kwa kinywa chake, tena mnafahamiana. Wewe ni mama gani? Ni mama gani? Huna utu, huna huruma na mie mwanao.
Baba, ibilisi tu.
Ibilisi akati nakuona, ibilisi gani unamsemea wewe? Sasa mie nasema hivi, we mama, dawa yako ninayo na hukumu yako pia ninayo. Jagul, na we mke wangu, na hukumu yako pia ninayo. Baba, mama mdogo, ese, lile ni balaa gani nyumbani kwangu? Baba, wewe ndio umeniletea mabalaa pale nyumbani. Yule ni mama yangu kweli au nimesingiziwa? Kwa sababu kama ingekuwa ni baba ningesema nimesingiziwa. Mama gani hana adabu? Mama gani hana utamaduni wa Kitanzania hata kidogo? Nimefika kule nyumbani, mabalaa juu ya mabalaa, likisha hili linakuja hili. Nimemfumania tena yule mama na kale kajamaa kama dawa ya kulevya. Mbaya zaidi sasa.
Mama yangu anashare bwana na mke wangu, wanatembea na mwanaume mmoja, alafu kajamaa kanajisifia. Nikafikiria hii vurugu katika familia kaileta nani? Nikagundua ni wewe babangu. Nilikuwa naishi vizuri, sina kelele. Tangu ulivyonikabidhi yule mama ni matatizo tu, likisha hili linakuja hili. Ah, naishi hasira, naishi hasira, maisha yangu yameangamia.
Sasa Mkojani, yaani wewe badala uje unieleze taratibu, unakuja kwa kuniwakia. Mimi ni baba yako. Unapokuja unaniwakia badala useme shida ambayo imekuleta, mimi nashindwa kukuelewa. Lakini hata hivyo, yule ni mamako mzazi. Nimemleta mama yako ili wewe mtoto wake umrekebishe kwa tabia yote aliyokuwa nayo. Sasa unafika hapo unaniwakia? Eh? Hebu jitahidi, rekebisha tabia ya mama yako ili upate radhi yake. Mshafahamu? Hakuna namna nyingine. Wewe ndo unatakiwa ufanye hivyo. Mama yako mzazi si huyu hapa. Bibi yako yuko hapo, wewe unafahamu, anaumwa. Mimi ndio nayemhudumia kila kitu. Mpaka kuchukua vitu vyake, mpaka kuja kuosha nguo zake, ni mimi ndo nafanya kwa sababu nataka radhi za mama yangu. Wewe radhi ya mama yako hutaki? Unataka ampa nani radhi? Wewe fanya kile linalowezekana. Mama yako mrekebishe. Ndio nusura yako. Ndio wewe utapata radhi. Umeshafahamu? Pepo yako iko miguuni mama yako. Unataka uipataje? Eh? Sasa hai sihataki. Tafuta radhi ya mama yako. Sawa? Mengine mimi sina. Unasikia Mkojani? Hiyo tabia iache. Wewe ndio wa kurekebisha tabia ya mama yako ili upate radhi. Sio vinginevyo.
Mama, ma, muda muda mamangu.
Nilikuwa naekaeka vitu vizuri, si unajua tuko wenyewe tu sasa.
Ah, mashallah.
Asante baba,
Ah, kumbe kuchelewa kute kule mama ulikuwa unajipamba namna hiyo.
asante sana.
Ah, inapendeza. Hiyo nzuri, inapendeza sana mamangu. Hiyo nguo nimeinunua na miezi 6 sije kuona hata siku moja ukivaa. Mashallah. Jambo la kheri hilo.
Lakini haya yote kushukuriwa ni wewe, sababu hizi mpaka nimesimama hapa na nimevaa hizi nguo kwa juhudi yako baba. Bila wewe juhudi yako mimi nisingefika hivi, sababu mimi mama yako nilishakuwa nimeharibikiwa, mama yako nilikuwa nimeshapotea, nilikuwa nafanya mambo ambayo sio ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, nilikuwa navuta bangi, nafanya mambo ya watoto wadogo na kuja kufanya mimi mtu mzima. Ningekosa wewe sijui ningefika wapi.
Ah, mamangu usichokijua ni kwamba kheri min Allah, shari min Allah. Kheri inatoka kwa Mwenyezi Mungu na shari inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakupewa kudra hizo na sifa zote ni Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia kun fayakun, ikitaka kuwa inakuwa. Mwenyezi Mungu amekuchagua uwe miongoni mwa watu walionyooka katika njia mustakima.
Amina bila amina.
Kwa hiyo sio mimi wala si kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kusikia dua zangu, na hatimaye inapendeza, umerudi katika tamaduni za umama.
Amina baba.
Wa mama wote ndo wanakuwa hivyo sasa. Leo hii sasa na mimi hata wakija marafiki zangu nikisema huyu mamake Mkojani, watu wanasema kweli huyu mamake Mkojani, tofauti na mara ya kwanza. Ile ilikuwa ni balaa. Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, astaghfirullah kwa yote yaliyotokea hapo awali. Na kingine mamangu, yule mwanamke ameondoka ni kwamba kabisa hana subira. Kwa hiyo hafai mtu ambaye anashindwa kukuvumilia kipindi una matatizo, sio mtu mzuri kuishi naye. Mtu mzuri ni yule ambaye anakuwa na wewe katika shida na raha. Wanawake zetu wao wamekuwa wakituvumilia katika raha tu, ikitokea mtihani kidogo wanashindwa kutuvumilia. Hivyo basi, kutokana mamangu, naona mwelekeo wako ni mzuri, na kuahidi muda sio mrefu nitatafuta mwanamke mwenye maadili mema aliyokuwa na takwa katika moyo, niweze kufunga ndoa mamangu, uone raha.
Amina babangu. Hilo ni jambo la heri, tena namuomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Yaani lisiwe na kikwazo cha aina yoyote mwanangu. Nimefurahi sana kusikia hivyo kwa sababu sijawahi kushuhudia harusi yako hata moja. Amina mwanangu.
Basi mashallah, hiyo ni haraka haraka iwezekanavyo. Tutaifanya shughuli hiyo wala usijali.
Amina.
Mashallah.
Baba, naona muda tutachelewa Ijumaa leo.
Ni kweli raha ya Juma, raha yake upate jama, kwa sababu ukikosa jama haina haja ya kuwa Juma tena, unaenda kuswalia dhuhuri ya kawaida. Na pia kuna fadhila pale utakapowahi ile hutuba ya kwanza, fadhila zake ni nyingi kuliko kuchelewa, kwa sababu ile hutuba ndo inafidia zile rakaa mbili za dhuhuri ya saa 7.
Ni kweli.
Tuwai mamangu, mashallah.
Inshallah naona mengi tutakuja kuongea tukirudi.
Mengine nitakufundisha kidogo kidogo mamangu, nataka unyooke uwe katika njia iliyokuwa ya kheri.
Aya, bismillah.